Karibu Kamenge. Hii ndiyo Kamenge, kitongoji kilichokuwa na kukua pamoja na historia ya Burundi. Hii ndiyo Kamenge ambayo ina watu wazuri, ambayo ni nzuri, ambayo iko na movement, ambayo watu wanajitafuta. Wewe ni unatamani kujua historia ya Kamenge, wewe ni unatamani kujua mila na desturi ya Kamenge. Ambatana na sisi ili uweze kuiona Kamenge na maendeleo yake, ili uweze kuiona Kamenge imetoka wapi na imefika wapi. Watch interview.
Kamenge ni mtaa uliopo kaskazini wa jiji la Burundi, Bujumbura. Ni moja kati ya mtaa ambao ulibeba historia kubwa ya maisha ya wananchi wa Burundi, kwani mtaa huo umepitia vipindi vingi vigumu, mtaa kuchafuka, vurugu za hapa na pale, ila leo wananchi walisimama imara kwa kushikamana na kuleta mabadiliko kwenye mtaa wao. Kamenge imejengwa kwa mitaa midogo midogo iliyochangamka. Pakipambazuka asubuhi na mapema, husikia kelele za soko, watu kujishughulisha na bidhaa mbalimbali kama kuuza mboga, matunda, nguo za mitumba na bidhaa za nyumbani. Hayo ndiyo maisha yao ya kila siku ya familia nyingi za watu wa Kamenge. Si hayo tu, bali leo Kamenge imekuwa msingi wa elimu. Shule na taasisi zimezidi kuongezeka. Zimekuwa daraja linalounganisha vijana kwa vipaji mbalimbali na elimu. Hayo yote yamegeuza uso wa Kamenge kutoka kwenye historia yenye changamoto na kwenda kuwa kitovu cha Bujumbura. Kwa mshikamano wao huo umeleta nguvu na faida kwenye mji wao.
Karibu Kamenge. Hii ndiyo Kamenge na vitu vyake na vituko vyake.
Hivyo basi, Kamenge ni mji uliobeba sura mbili. Upande mmoja ni changamoto za maisha ya kila siku na upande mwingine ni nguvu ya watu, yani inamaanisha umoja wao. Kama ilivyo alama ya taifa letu la Burundi, Unité, Travail, Progres. Na ndiyo maana tukizungumzia Kamenge hatuzungumzii eneo la kijiografia, bali tunazungumzia hadithi ya maisha. Na bila kusahau, watu wa Kamenge wanaamini pia kupitia ndoto zao, wanajivunia pia na mji wao. Na katika pitapita zetu tumebahatika kuzungumza na mzaliwa wa Kamenge ili atujuze kiundani zaidi.
Hapa ni mtaa wa Kamenge. Niko na Papa Ema kama mnavyoona. Papa Ema, kwanza asante sana kwa kuweza kutukubalia kutupa nafasi ya kuzungumza na wewe. Pia tungependa tuweze kupata hii nafasi pia kwa ajili ya watazamaji wetu waelezeni wakisikia Kamenge wanasikia nini?
Bo, wakisikia Kamenge, Kamenge ni mji wa zamani sana.
Yeah.
Lakini ni mji ambapo ulipata tatizo ya vita sana. Watu wamefariki, wamekufa, wamekimbia, mji ukakuwa pori. Lakini nyuma Mungu akasaidia watu wakarudia, wanaanza fanya majengo na maendeleo ya nchi. Ndio.
Sifa kubwa ya Kamenge ni gani?
Bo, sifa kubwa ya Kamenge hakika ni mji ambapo ni mji ulikuwa mji wa zamani sana. Watu waliupenda na ni mji ambapo watu wamekomala na upendo, walikuwa na ile umoja sana wa kupenda nchi. Ndio.
Tumejitahidi kutembea na kutazama mazingira, ni sehemu ambayo imechangamka sana. Sehemu zote ambazo unapita unakuta kuna watu, kuna movement, kuna vitu tu vinafanyika. Siri ni gani na ni kwa nini labda mji wenu umechangamka sana?
Unajua mji huyu wa Kamenge ni mji ambapo wakati palikuwa vita imeanza, ni mji ambapo imepata shida sana, maana palikuwa mauaji makubwa sana. Na ni mji ambapo umekuwa na fujo.
Na wakati amani imekuja, kila mtu ametamani aone mji wa Kamenge, jinsi mji wa Kamenge huko, manake kila watu wa maprovinsi aina mbalimbali wametamani kuya katika huu mji wa hii zone ya Kamenge, kujua injo Kamenge, maana wengi walikuwa wakisikia hata nchi za Bulaya Kamenge. Sasa wengi wamependa kuishi ndani ya mji wa Kamenge.
Okay. Hivi tunaweza kufahamu Emali alizaliwa mwaka gani?
Mimi? Bo, mimi nimezaliwa mwaka wa 80.
Ah, 80.
Ndio nimezaliwa hapa.
Okay, maendeleo ya Kamenge yanaonekana ni makubwa zaidi. Unadhani ni nini ambacho kinafanya maendeleo yawe makubwa zaidi?
Maendeleo ya Kamenge? Maendeleo ya Kamenge ni makubwa zaidi. Unajua kwamba Kamenge inakuwa na valere sana. Paske zamani ma parcelle ya ilikuwa iko chini sana, ilikuwa ina valere. Lakini katika muda huyu kila watu wa mikoa na maprovince mbalimbali wanatamani kuja sasa Kamenge. Na unakutana uchuruzi, masoko makubwa makubwa, mabiashara makubwa makubwa, inakuwa quartier nord na kila mtu anakuwa mtu wa Kamenge sasa.
Na watu wanapenda kusema huwezi kusema wewe ni mtoto wa mjini kama hukuwahi kuishi Kamenge au kama hujazaliwa Kamenge. Hicho kitu wewe unakikubaliana nacho au labda ni vile tu watu ndo wanapenda Kamenge?
Unajua watu, wakati mimi niko mzaliwa wa hapa, nimezaliwa hapa. Na wakati nakuya hapa naishi muda mrefu, au mtu anatoka vilimani anaishi muda mrefu anakuwa naye mzaliwa. Maana ushapenda hiyo fasi na unakuwa mzaliwa, maana unaendelea kwa maendeleo ya nchi. Ndio.
Okay. Kitu kingine ambacho tulikiona humu, kuna watu wengi ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo, yaani kuonekana kwamba watu wa Kamenge sio watu wa kudharau kazi. Ni kwa nini labda na hiyo ya kutodharau kazi ipo? Watu hawadharau kazi. Unakuta kuna watu wanauza maembe, unakuta kuna watu wanauza chakula kidogo kidogo barabarani, wapi. Kwa hiyo tunakutana kuna, yani kila unapopita unakutana na mfanyakazi, kila unapopita unakutana na mfanyakazi. Unadhani ni kwa nini labda mnapenda sana kujishughulisha?
Unajua kwa nini? Unajua kama sisi tuko wanaume na mimi nafanya kazi ya sudire. Unakutana niko na mke lakini matare na inakorogana, kazi haipati. Wakati niko na mke ndamwambia mke churuza hata karanga, churuza maembe, churuza vitumbula kwa kusema c'est vraiment tuishi. Kwa jua nakutana mimi wakati ndaweza fanya hata inga mzima sipati kazi. Sasa kama bibi yangu washiriki na huyu biashara budogo, watu watakufa na njala. Watoto wanasoma, batoto wanafanya kazi fulani fulani. Kama bibi yangu achuruzi fulani maembe wa mabitumbula, unakutana watu watateseka na njala na batakufa. Ndio maana unakutana watu ya Kamenge, ukienda pale unakutana meza wa karanga, meza wa maembe, kwa jua nini? Babwana bengi hawana makazi. Ndio. Swana mimi mnanikuta hapa. Hakuna kazi iko. Mimi niko kazi natengeneza milango, nafama milango, lakini kwa ajili ya moto na hakuna maaktivite na njoma tuko chini. Bibi yangu akichuruza tutaemea na tutaishi. Ndio kabisa.
Kwa hiyo wewe kitu cha usawa unakizungumzia kwamba ni kitu muhimu sana, kwa sababu pale mwanaume asipopata mwanamke anaweza kuleta kitu chochote nyumbani.
Ndio kabisa.
Lakini inasemekana kuwa wanawake ambao wanafanya kazi mara nyingi ndani wanakuwa ni wasumbufu na wanakuwa ni hawawapi heshima ya kutosha waume zao, kwa sababu wanakuwa wako na uwezo wa kujihudumia. Hicho kitu kama mwanaume ambao unasupport wanawake kufanya kazi unaweza kuzungumzia kwa nini?
Unajua kila mke anakuwa na tabia yake. Unakutana mwanamke mko naye gisi selon gisi mnaishi naye munyumba, anakupatia musha zala, anaposha kupatia heshima yake. Huyo mwanamke naye heshimii nani mume munyumba, ule ni iko na ile tabia mbaya sana. Lakini kama mnaishi na mwanamke na ile upendo ni kusaidiana, mkono mwa uvunje chawa, lakini wakati mko wawili umoja ni nguvu, matengano madhaifu.
Ndio.
Pako wanamke kuna matabia zile za kiburi. Lakini wakati mko na upendo na umoja mnaposha sikilizana tu.
Okay.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo hawa wanaume ambao wanawakataza wake zao kufanya kazi, sasa hapo hapo kuna wanaume ambao wanasemaga mimi mke wangu ni wa kukaa nyumbani, kulea watoto, kunipikia chakula, hizo stori za kufanya kazi, sijui kufanya biashara, sijui kwenda kazini, sijui kufanya nini, mimi hakiwezekani. Au wanaume nao ambao wako na hiyo tabia kuwakataza wake zao kufanya kazi, labda na wenyewe unaweza kuwa na kitu chochote ambacho unaweza kuwafikishia kama ujumbe, unaweza kuwashauri nini wanaume ambao wanakataza wake zao kufanya kazi?
Bo kitu ninaweza nikawashauri, unajua kama hii maisha inakaka inabadilika.
Ndio.
Leo unaweza kuwa kwa mwanaume uko na kazi unatumika, maisha yanaenda mzuri, lakini haujui ya kesho. Peut-être utaweza fanya accident, unavunjika au unapata matatizo.
Kama madami yako alikuwa na mazoezi ya kutafuta maisha, unakutana watoto wanaingia mshida. Na ndiyo maana naweza kuwashauri wanaume wenzangu ambapo wawe na confiance kwanza ya mwanamke na kumruhusu kumtia huru kabisa afanye ile miradi. Kwa juu hata mwanaume haiko wala akipata shida, ile makazi fulani fulani wala ile uchuruzi fulani fulani itamsaidia kwa kusema wale watoto waishi mzuri sana. Ndio.
Okay. Acha turudi kidogo huku kwenye story na mila na desturi za watu wa Kamenge.
Ndio.
Watu ambao ni wazungumzaji wanapenda kuzungumzia kwamba Kamenge kuna baa nyingi, ndio sehemu ya kwanza, kuna baa nyingi, kuna mahoteli mengi, kuna yani hizo vitu kama baa na hoteli ati vipo vingi sana. Ni kweli au labda ni uzushi watu tu wanazungumza?
Hapana, kweli viko vingi. Lakini kila mtu anajua jinsi ya kuishi na utaratibu wa maisha yake. Mahoteli na manani naweza kuwa mingi, lakini unakutana selon jinsi wewe unaishi na utaratibu wako na hekima, hauwezi kusumbuka na hiyo mashida na hiyo matatizo ya kwenda katika mambo isiyostahili.
Na mahoteli anaweza akawa, lakini asiingie watu wa Kamenge.
Ndio kabisa.
Wakaingia hata watu wa Cibitoke, hata watu wa Kinama wakaja wakaingia na sio watu wa Kamenge. Na vipi kuhusu soko ya Kamenge? Maendeleo ya soko ya Kamenge yako vipi?
Bo sana sana unanikumbusha kidogo kisi unaniambia mahoteli inaweza kuwa ikakuwa mengi na mambo fulani, lakini tushaona kama mahoteli ni mengi, lakini sio watu wa Kamenge wanaingia.
Ndio wanaingia huko.
Unakutana watu wanatoka Kinama, Makanyosha, Mamusaga ndio wanaingia katika hii mahoteli. Bo kuhusu soko naona unajua hata hapa hii project tuko tunafanya hapa, unaona pako milango, mlango wa kwanza huyu, mlango wa pili ule, na hii itakuwa dirisha. Na kama haya mambo tumeyafanya ni kuhusu hii soko. Hii soko naona inaleta maendeleo sana kwa sisi watu wa Kamenge. Na inatuma maparcele, inatuma valere za hapa zinakuwa mingi sana. Na ndio maana tunashukuru sana kwa hii soko ambapo imetusogelea, inatupatia vraiment kufunguka macho na kimaendeleo.
Na ni soko kubwa sana.
Na ni soko kubwa sana, maana hii soko inaanza leta mabadiliko sana katika mkoa wetu wa Kamenge. Ndio.
Okay. Ema, tusikuchukue muda sana, tusikuchukue muda sana. Kwanza tukushukuru kuna ni hii lakini kitu kingine.
Ndio.
Kitu kingine kuhusu chakula kilipanda sana bei. Vitu vyote vimepanda bei, lakini soko ya Kamenge tuliona watu wanajaa. Siri ni gani? Kwa sababu vitu vinapanda bei, lakini nyie watu bado sokoni wanajaa. Siri ni gani?
Bo, hiyo siri ni siri kubwa sana paske siwezi tambua. Paske tunaona kama vitu inapanda bei sana. Lakini watu msoko wanauza na watu wanakuwa ni wengi, watu wanaemea sana.
wanakuwa ni wengi, wanaemea. Tuliona sehemu ya nyama watu wanakula.
Unajua shida iko pale, unasikia vitu inapanda bei, chakula inapanda bei, lakini sisi makazi yetu ingali pale pale, ndio inakuwa shida hapa. Hatujui tufanye nini.
Mshahara unabaki ni ule ule.
Unakutana vitu inapanda bei, lakini mshahara wetu unabakia ni ule ule. Unakutana sisi tunapata matatizo sana. Ndio.
Okay. Kama kuna kitu chochote labda unaweza ukawafikishia watazamaji, watu ambao wanatuangalia kwa muda huu, unaweza ukafikisha ujumbe wako. Kuna watu kutoka Sweden, kuna watu kutoka Congo, DRC, kuna watu kutoka Tanzania, Rwanda. Tuna watu wengi ambao wanafuatiliaga sana ASOV TV. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho unaweza kufikishia watazamaji, unaweza kuwafikishia kama ujumbe labda.
Bo, ujumbe tunashukuru sana na nafurahi sana. Nilikuwa na mashaka lakini najisikia niko huru sana. Na mnanijenga moyo sana kuangalia maswali, maonyo, maana yake wanaita katika Kifaransa ita ni vision. Kama mtaendelea na huo utaratibu itakuwa mzuri sana. Kwa watazamaji wetu yuko katika manchi mbalimbali za Ulaya, za Afrika. Sisi kweli tuko tunapenda kazi na tunajua kujitoa na tuna nguvu ya kutumika. Lakini shida unakutana huku tuko makazi haipatikani. Na hatuna ile mamitai ya kuendelea maprojet fulani fulani. Au ndugu zetu ambapo iko manchi mbalimbali. Tunajifunza kwa vitu ya maassociation. Sasa mimi hapa niko Suberi. Lakini unakutana sina mamereze, sina vitu fulani na sina mtai wa kuanza. Lakini kwa wale wa ndugu zetu ambapo iko mbalimbali, tulikuwa tunasema banaweza kutukumbuka hata kama kutukopesha mamitari kitu tairudisha ili tuanze maendeleo na sisi tuangalie kama vraiment maisha yetu na watoto wetu watasonga mbele.
Yatasonga mbele.
Ndio kabisa.
Bila kuchelewa, ningependa nikuunge kidogo kwenye hicho kitu. Kuna watu ambao unakuta wako na moyo wa kusaidia, kuna watu ambao unakuta wako na moyo wa maendeleo kwa ajili ya jamii na vijana, kwa ajili ya nchi na watu. Kwa hiyo watu ambao labda wanaweza kusupport kwa kitu chochote, unahitaji wa kusupport kuhusu nini? Kuhusu hii kazi yako ya sudire au kuhusu kitu kingine labda unatamani kubadilisha kazi?
Kwa maana mimi kazi yangu ya sudire, unaona kama ile ni milango tayari nimejenga. Ni milango nimejenga na ingine milango ndajenga sana. Mimi kazi yangu ya sudire napendaka sana. Kuna kitu tunatumikisha hapo sasa sudire, tunatumikisha mamereze. Na ninapenda kutia atelier yangu hapa, tuko na lupango kutia atelier, na wakati tapata mitaenda kuwa nafanya kama milango, madirisha, makomande. Na ile tantuma hata watu wa diaspora wakati watakuja huko, na mimi najenga jina kupitia nyinyi, ile association yenu, unakutana na mimi najenga jina, unakutana na familia yangu inaendelea mbele, ile kelele ya kuomba inapunguka kabisa. Itakuwa jambo la muhimu sana.
Okay. ASOV tuko na utaratibu wa kuwafunza watoto vijana wa kiume ambao ni mayatima hii kazi ya sudire. Nadhani watazamaji akiwemo hapo na Dajane Manduma anaweza akaongea kitu chochote baada ya kuwatch interview yetu kwamba anaweza kazungumza nini na hapa na Papa Ema, kwa sababu anafanya vitu vya sudire, wakati na ASOV pia ina vijana ambao inawafundisha sudire. Kwa hiyo Papa Ema, nikushukuru sana.
Ndio.
Asante kwa muda wako. Endapo nikipata message yako yoyote nitakutafuta, utanipatia namba yako. Endapo nitapata message yako yoyote tutaweza kuwasiliana. Asante sana.
Samahani kwanza mbele ya kumalizia, nashukuru sana.
Aya.
Na Mungu anakaa na njia zake mingi sana. Unajua pako wengine watoto yuko wanasoma masomo lakini wanakutana ile uwezo wa mzazi inashindikana. Sasa unakutana watoto waenda barabara, watoto wanakuwa na bidoma, lakini sasa ile formation ya métier inawasaidia kufanya vitu ya masudage, couturier, menuiserie, c'est bonne idée kabisa. Ile mnatuma wazo wa mzuri sana. Tunaweza kuwa hata waencadrer, unakutana watoto wameshindwa masomo, unakutana ile soudage na wasaidia kesho kesho yake na wanaendelesha maisha yao. Na ndio maana hiyo ni jambo la muhimu sana. Gisi mlifika hapa ni neema kubwa. Muende tena mtutetee.
Ndio.
Mtoto ataweza anza somo la kwanza mpaka sixième, unakutana vraiment uwezo wa mzazi unakatala.
Vinakatala.
Mais mkifanya ma centre de formation, unakutana mtoto anajifunza kazi na inakuwa domaine yake na maisha yanaendelea bien sana. Hiyo ni jambo la muhimu sana.
Asante sana.
Ndio.
Aya, tunashukuru
sana, tunashukuru. Mungu awabariki sana.
Aya, asante.
Hatimaye safari yetu ya mji wa Kamenge imefika kikomo, lakini tumejifunza mengi na faida nyingi kupitia mtaa huu. Kwanza, ushikamano wao, uchapakazi wao, vipaji vyao na elimu na kadhalika pia. Hata kwenye magumu huamini kuna suluhisho. Hivyo basi, hii ni Kamenge, uso wa kweli wa maisha na mioyo ya watu wao.